Na mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Lucas Masungwa, nimekutana nawe tena katika wakati huu. Basi kama ambavyo unaweza kuona katika picha hiyo, ni nyumbani kwa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima Moto Dr. Getrude Pangalile Rwakatare ambaye ametuaga dunia hivi karibuni kama ambavyo wengi mnafahamu bila shaka. Hapo unavyoona basi ni nyumbani kwake, na hiyo picha ni mahali ambapo basi watu mbalimbali watakuwa wakifika na kuweza kutoa salamu za rambirambi kupitia katika kitabu maalum ambacho kimeandaliwa katika meza hiyo, lakini pia kuna picha kubwa sana ambayo ikimuonyesha mwenyewe marehemu Dr. Getrude Rwakatare ikiwa imeandikwa jina lake Honorable Bishop Dr. Getrude Rwakatare, kuzaliwa mwaka 1950 na kuaga dunia mwaka 2020. Basi ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa nyumbani kwake eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Na hapa nimekutana na mchungaji ambaye nitafanya naye mazungumzo mawili matatu. Ni mmoja kati ya wachungaji wasaidizi wa kanisa la Mlima Moto ambaye alipata nafasi ya kufanya naye kazi mama kwa karibu sana. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Pole sana na msiba.
Asante, tupole wote.
Shukran sana. Mchungaji, pengine ujitambulishe kwa majina watu waweze kukufahamu.
Amina. Naitwa Mchungaji Stanley Nko, ni mchungaji msaidizi ambaye kwa neema ya Mungu nipata nafasi ya kuweza kufanya kazi na mama kama miaka 19.
Okay, mchungaji, kwa muda wa miaka 19 ni miaka mingi sana. Pengine natamani kufahamu mara ya kwanza kupata nafasi ya kukutana na mama ilikuwa ni mwaka gani? Kabla, najua ilikuwa kabla hujaanza kuwa mchungaji. Mwaka gani ulikutana na mama mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nilikutana na mama 2001 mwishoni mwishoni alipokuwa amekuja kutembelea kanisa moja ambalo nilikuwa nasali kule Mbagala kwa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Bishop Magnus Mwiche. Na yeye mama alikuwa ni rafiki na ule bishop, kwa akawa amekuja kusali pale na kutembelea na akatoa neno la faraja ambalo lilinigusa sana.
Ndio.
Na baada ya lile neno mimi nilibarikiwa sana. Nilikuwa na mpango wa kuhama Mbagala nihamie Mbezi Beach. Nikaomba pale kwa lile kanisa kwa mchungaji wangu Magnus Mwiche, sasa hivi ni makamu askofu mkuu wa makanisa ya TAG Tanzania. Na nikamuomba kama nitaenda Mbezi Beach kama utaratibu wangu ulivyo, ninaomba mniandikie barua niende nikasali kwa huyu mama. Kutoka mwaka 2001 mwishoni kabisa nilihamia kanisa la Mlima wa Moto.
Ndio.
Baada ya kuhamia kutoka Mbagala kuja Mbezi Beach, nikahamia kanisa hili moja kwa moja, na kutoka pale nilianza kumuona mama kwa karibu sasa. Na kuanzia pale tumeishi mengi, nimejifunza mengi, nimeona mengi kwake.
Ndio.
Na nilihamia nikiwa mshirika wa kawaida.
Ndio.
Wakati nilipokuwa kule Mbagala nilikuwa naimba praise team kwenye kanisa la TAG. Baada ya kuhamia huko nilihamia na barua yangu ikinitambulisha kama mwimbaji wa praise team.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa hapa, kanisa letu la Mlima wa Moto lilikuwa ni wakati huo na wenyewe bado tulikuwa tuko TAG. Lilikuwa ni kanisa lenye neema kubwa kuliko kule nilikotoka.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana kama kile nilicho nacho kwa wakati huo hakiwezi kutosheleza kwa Mlima wa Moto kama mwimbaji. Kwa hiyo nilianza kwanza kama mgeni.
Okay.
Nikashiriki kama mgeni, baadaye nikajiunga kwaya, nikawa mwana kwaya na nikajiunga kwaya. Baada nikaendelea na kwaya, nikarudi kwenye nafasi yangu ya praise team. Nikarudi nafasi ya praise team, nimekuwa mwimbaji wa praise team kwa mama pale kama mwaka 2004 nilikuwa praise leader mkuu wa kanisa, na nikaendelea hivyo hivyo 2005 hivi na 6 nikawa mwinjilisti, nikawa mwinjilisti kiongozi. Nikaendelea pale, mama wakati huo bado anaendelea kutuombea na tunajifunza mengi kwake. Tumeendelea pale mwaka 2007 niliweza kuoa, na mama ndo alisimamia harusi yangu, kila kitu kuanzia kitchen party ya mke wangu, kila kitu alihost yeye mwenyewe kuanzia kitchen party mpaka harusi ya kwangu. Alilipa ukumbi, alilipa gharama zote, alijitoa kwa kweli kwa asilimia zote.
Ndio.
Alinifanyia harusi nzuri, akanioza vizuri. Na baada ya pale 2010 aliniwekea mkono rasmi kama mchungaji.
Okay.
Baada ya hapo alinipeleka chuo. Yeye mwenyewe akaniambia, ninaona ndani yako kuna kitu, na hiki kitu ulicho nacho unaweza ukawa mtumishi wa Mungu mkubwa.
Ndio.
Akanilipia chuo cha Biblia.
Mimi nimekuwa mchungaji 100% mikononi mwa mama.
Okay.
Akanilipia chuo cha Biblia, nikaingia chuo cha Biblia, nikajifunza. Baada ya kujifunza mwaka 2010 akaniwekea mkono rasmi kwa mchungaji.
Mm.
Kutoka hapo nimeendelea kutumika kwenye nafasi ya uchungaji, nimeshiriki pamoja naye katika huduma mbalimbali, kufungua branch mbalimbali za Mlima wa Moto.
Mm.
Na nakumbuka branch ambayo tumefungua naye kwa 100%. Hizi zingine nilishiriki kwa mbali sana, ikiwepo ya Tabata Glory Temple nilishiriki kwa mbali.
Mm.
Lakini ambayo nilishiriki kwa asilimia kubwa ni kanisa letu la kwanza ambayo tulifungua Boko.
Mm.
Pale Boko Breakthrough tulishiriki kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Bunju ndo usiseme, Bunju tulivyofungua nikakaa mwaka mzima na nusu kwa agizo lake.
Ndio. Mhm.
Tukatoka hapo enda tukafungua Kigamboni branch nyingine, nikakaa miaka 2 Kigamboni kwa agizo lake.
Mm. Ndio.
Tumefanya naye kazi ya utume, na moja ya kazi kubwa alinifundisha ni uinjilisti.
Mhm.
Hata huduma ambayo nimekuwa nikifanya kanisani Mlima wa Moto ni uinjilisti, na hasa kuendelea kuinjilisha injili na kuwavuta wengi kwa Yesu.
Mm. Okay.
Hicho kitu.
Mchungaji, katika miaka yote hiyo na huduma zote hizo umefanya, pengine kuna mtu anajiuliza maswali mama, tunaambiwa kwamba kanisa la Mlima wa Moto chini yake lilikuwa lina matawi mengi sana. Mlifanikiwa kufungua matawi mangapi kwa ujumla?
Kwa kweli tumefungua matawi mengi. Kwa hapa Dar es Salaam tuna zaidi ya matawi 5 ambayo mama kwa kweli ameshiriki 100%.
Mm.
Mikoani pia tuna matawi mengi ambayo pia mama ameshiriki kufungua. Mama pia alikuwa ni mtu muungwana sana.
Mm.
Mama ameshiriki kufungua matawi mengi sana mikoani, lakini wengine alikuwa anawaachia hata kwa imani zao na dini zao wanaendelea.
Ndio.
Lakini mama akiwa ameshiriki kuanzia jengo, kila kitu, building yote amegharimia yeye kwa fedha zake.
Ndio.
Lakini mama alikuwa ni mtu mwenye moyo wa ajabu sana.
Mm.
Sasa wengine alikuwa anawaruhusu, wanaita hata haya majengo kwa majina ya dini zao kwa sababu tu ya upendo alionao.
Mm. Okay. Mm.
Na
Katika miaka yote hiyo 19 ambayo umepata nafasi kuwa naye karibu, mmeweza kufungua makanisa kwa maana ya huduma hizo ambazo zote mmezifungua, pengine kuna mambo gani au jambo gani ambalo sisi binafsi tuliokuwa mbali na mama labda hatuyafahamu, ambayo unasema huyu mama kwa kweli katika hili tutammisi sana?
mimi najua katika upendo kila mtu anafahamu baadhi ya matendo ya mama ya upendo.
Mm.
Lakini kuna vitu vichache ningependa nivifunue ambavyo huenda havizungumziwagi sana na si public sana.
Ndio.
Mama ni mtu mwenye huruma na upendo wa ajabu sana. Na nakumbuka nchi jirani hapa Kenya.
Mm.
Hiki kitu mimi kilinigusa sana kwa sababu ni kupata wazalendo wa namna hiyo ni wachache sana.
Mm.
Nakumbuka hapa Kenya kuna sehemu watu walikuwa wana njaa na wanakufa kwa njaa. Hali ilikuwa ni ngumu ya maisha.
Mm.
Mama alichukua semitrela zaidi ya 6, akajaza chakula, akapeleka Kenya.
Wow.
Na hii si Mkenya, lakini akapeleka Kenya ili kwenda kurescue maisha ya wale watu kwa gharama yake.
Wow. Mm.
So alikuwa provided na serikali au na mtu, alijinyima kwa ajili ya watu wengine, na si wa Tanzania, lakini kwa uzalendo alionao, kwa utu wa watu, kujali watu.
Wow. Mhm. Mhm.
Alipeleka chakula Kenya zaidi ya semitrela 6, akasafirisha, akaenda akagawa kile chakula hata bila waandishi wa habari, akawapa watu wakala na akaondoka.
Okay. Mm. Mm. Mtazamaji wa Global TV, that's very big exclusive. Bila shaka umeweza kuipata leo kupitia Global TV Online, na mchungaji msaidizi wa kanisa la Mlima wa Moto ndio ambaye ametujuza haya. Kuna kipindi ambacho nchi jirani, marafiki zetu, ndugu zetu wa Kenya walikuwa na njaa, wanapitia hali ya njaa, na mama huyu huyu ambaye leo tunamuomboleza na lakini pia tunasema tunafurahia na kuenzi maisha yake, enzi za uhai wake, amewahi kufanya jambo kubwa kama hilo, kuchukua semi trailer 6 kwa ajili ya kuweza kupeleka chakula katika eneo hilo ambalo lilikuwa limekumbwa na baa la njaa nchini Kenya. Ni mambo ambayo si rahisi kuyafahamu katika mazingira ya kikawaida.
Yeah.
Unayapata katika wale watu ambao wamekuwa karibu na mtu husika, wamekuwa wakimfahamu. Lakini jambo la kufurahisha na ambalo mimi binafsi pia limenishangaza, mama amelifanya jambo hilo bila chombo chochote cha habari. Leo ndo tunaipata hiyo kupitia Global TV Online. Mchungaji, endelea.
Ya, na hilo jambo mimi lilinigusa sana. Kwa kweli nisikia kulia kwa kushukuru Mungu kwa sababu ya moyo wa huyu mama.
Ndio.
Sio jambo la kawaida. Na sio jambo la kawaida. Matajiri wengi wana neema ya fedha, lakini sio rahisi kufanya kitu kwa watu hata usiowajua.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho ninakumbuka ni kitu ambacho mama aliwahi kufanya kikagusa mioyo ya wengi pia, na huenda hata waandishi hawajawahi kuzungumzia sana. Mama amewahi kuwa mvalishaji wa wachungaji wa vijijini.
Okay.
Ye mama alikuwa ananunua suti, ananunua magauni, ananunua nguo za maana, ananunua saa, ananunua viatu, ananunua vitu vizuri. Wakati huo vijijini kulikuwa kuna shida ya mavazi, unakuta mchungaji amevaa koti la kiraka, sio suti, koti lina viraka, suruali ina kiraka kila mahali, imetoboka magotini, na anasimama kuhubiri, anasimama peku, anasimama kumhubiri Kristo. Lakini huyu mama alikuwa ana mzigo sana na watu, na hasa jamii ambayo ilikuwa ikiteseka. Mama aliweza kwenda akawa ananunua suti za maana za kiwango, anatoa Marekani, anapelekea wale watu wa vijijini ambao walikuwa hawawezi. Mama wachungaji anawavalisha, wa baba wachungaji anawapa suti na viatu na saa, na alivalisha wengi sana, alivalisha wengi sana. Na kwa kweli hilo jambo lilinigusa sana. Ni mara chache sana wakati huo mama alipokuwa anafanya hilo jambo, ni wakati ambapo taifa lilikuwa linapita kwenye uhitaji mkubwa. Uhitaji mkubwa kwa maana ya kwamba hata watu kuvaa nguo ilikuwa ni changamoto. Lakini mama yeye aliweza kujitoa, na si kama alikuwa tajiri sana kwa kiwango hichi kama ambapo alipoondokea. Alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye maisha ya katikati kidogo, lakini katika hali hiyo alifanya hilo jambo, na hilo jambo liligusa mioyo ya wengi sana.
Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo mama alifanya ambalo kwa kweli watu wengine hawajui, mama amejengea wachungaji wengi sana nyumba.
Okay.
Wachungaji wengi sana wa mjini na hata wa vijijini. Mama amewahi kusitiri wachungaji wengi sana. Kuna mchungaji mmoja tunakumbuka aliwahi kufukuzwa, hili ni tukio nalo likumbuka, lilifanyika nikiwepo Mlima wa Moto.
Ndio.
Alifukuzwa, alipata interruption kwenye huduma, na baada ya kupata interruption yule mchungaji akawa hana pa kwenda. Mama huyu alihangaika, yule mchungaji si kabila yake, si ndugu, hana ukaribu naye, lakini kusikia lile jambo lilimgusa mama. Mama aliamua kununua kiwanja Kigamboni, akamjengea mchungaji nyumba, akamweka na watoto wake, na akamkabidhi nyumba yote, akamwambia kaa umtumikie Mungu. Kwa hivyo tendo kama lile, yani ni matendo hadhimu ambayo huwezi kuyaona kwa mtu wa kawaida.
Okay.
Huwezi kuyaona kwa mtu wa kawaida, na amefanya hivyo sio kwa mtu mmoja au wawili. Watu waliotendewa mema mengi sana na mama ni kwa mtu mmoja mmoja ni wengi sana. Lakini hayo nayasema kwa sababu ni watu walikuwa mbali, si wa kabila yake.
Ndio.
Hakufanya nao huduma kama mimi useme tumetumika pamoja, ananifanyia kwa sababu tumetumika pamoja.
Ndio.
Ni mtu baki. Lakini alifanya kwa sababu ni mtu alikuwa ana huruma, ana utu, ana mzigo, anasikia kuugua kwa ajili ya watu wengine. Lakini tunakumbuka hata matukio haya ya mama kuwatoa wafungwa gerezani ambao walikuwa na uhitaji wa kukosa kulipa gharama ndogo. Hawakuwa na makosa makubwa sana, lakini alitakiwa tu labda aliiba kuku, alitakiwa kufidia kuku kashindwa. Hawakuwa na makosa makubwa sana, labda aligombana na mtu bahati mbaya, sijui ikawa nini, ikawa nini, kitu kidogo tu alitakiwa kulipia fidia ndogo ndogo, wakashindwa. Mama alikuwa anajitoa, anafanya hivi kwa wafungwa magerezani, tunaona wanawatoa. Na hii ndio imani, Biblia inasema hii ndio dini iliyo safi, kuwaona wajane, kuwaona yatima, kuwaona wafungwa magerezani.
Ndio.
Mama aliyafanya haya.
Okay.
Tunaona mama ameshafungua vituo vya yatima. Mama alianza kusomesha watoto yatima hata kabla hajafungua kituo cha watoto yatima. Mama, watu wanafahamu, wazazi waliosomesha watoto shuleni St. Mary's wanafahamu kwamba ilikuwa ikitokea mzazi kama ameondoka, mama alikuwa ana take responsible kwa 80% ya kusomesha ule mtoto. Basi kutoka kwenye ada ya kulipa 100%, basi familia ilikuwa inalazimika kulipa 20% peke yake.
Kwa faida wale ambao wafahamu pia kituo cha watoto ambacho nakizungumzia.
Mama alifungua kwa kweli kituo cha watoto yatima, na kituo chake kilikuwa kikubwa. Watoto yatima wengi walitoka mikoani, wengine mpaka nchi jirani walikuwa wanaletwa hapa, wanasaidiwa na mama aliweza kuwastiri wengi, na hiki kituo kilikuwa pale Tabata na kimeweza kutoa msaada kwa yatima wengi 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 sana. Na sio hivyo tu, yatima waliokuwa kanisani pia wengine walikuwa hawaishi kwenye kituo, lakini mama alikuwa anawajali, alikuwa anajitahidi Wengine hawana mitaji, anawapa mitaji. Wengine walikuwa ni watu wahitaji, anahakikisha wanapata chakula. Tunaona mama ameshafanya huduma mbalimbali, amegawa magodoro, amegawa vyakula. Ni mambo ambayo mama ameyafanya kwa watu ambao sio hata wa kabila yake, lakini kwa sababu ya upendo tu ameamua kuyafanya haya, na kwa jinsi ambavyo yeye mama alikuwa na mzigo na watu wengi.
Mchungaji, mambo mazuri sana ambayo umeyazungumza hapa tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na marehemu Dr. Getrude Rwakatare. Pengine kama mwanadamu yoyote kuna ile hali ya kuwa na misimamo yangu fulani kwamba mimi kitu changu ni hiki, nataka msimamie hili. Pengine katika hilo misimamo ipi ambayo wewe binafsi unakumbuka mama alikuwa nao na ili kufunza jambo fulani kwenye maisha yako?
Kwanza katika eneo la huduma, mimi nimekaa naye sana katika eneo la huduma. Nimewahi kushiriki pia sehemu kidogo miaka hiyo ya nyuma St. Mary's na sisi tumefanya. Kwanza tulikuwa tunajua mama ni mtu mwenye bidii. Katika utendaji kazi wa mama, mama ni mtu anaamini katika bidii. Bidii na kujituma. Mimi tangu msiba umetokea sijaweza kulala. Ukiniona na nguo ni hii tangu niko ile siku tukio limetokea mpaka leo. Najaribu kufikiri hivi mama alituachia nini? Alituachia bidii. Mama alituachia upendo. Mama alituachia kujituma. Hilo ndo kitu ambacho mama alikuwa anafanya. Huku kuna mama akifanya kazi zake, mama akiamua kujenga, anajenga. Kama akijenga ni hana shughuli za kujenga muda mrefu. Ni wiki jengo limesimama mpaka na bati. Ni wiki mbili jengo hata kama ni gorofa limesimama, hata kama ni gorofa limesimama ndani ya wiki tatu, wiki ngapi limepauliwa na kupigwa rangi, mwezi limemalizika na kuhamiwa. Ndio hivyo. Hata ujenzi wa kanisani pale tumeona ni hivyo hivyo. Hata St. Mary's alikuwa anakaa mpaka asubuhi saa 10, anakwenda anakunywa chai, saa 1 kamili yuko pale na umekesha naye. Na ndivyo ambavyo mama alikuwa ni hivyo. Kwa kweli mama ametufundisha bidii. Lakini upande mwingine pia mama ametufundisha upendo. Mama alikuwa ni mtu ambaye anajua kuthamini uzuri wa mtu. Wewe hata kama ni mtu wa level gani ya elimu, anajua uzuri wako. Yaani mama alikuwa na uwezo wa kukaa na watu wasiosoma na waliosoma, wa hali ya juu na wasio wa hali ya juu, lakini katika watu wote hakuna mtu alikuwa hawezi kuishi naye. Mimi sikusoma sana kwa elimu, lakini kwa neema ya Mungu nimepata neema ya kuwa karibu naye. Mimi si mtu wa kwako, wa kwao huko Morogoro, mimi ni mtu wa Arusha, ni Mmeru. Lakini tuliweza kukaa pamoja na mama. Nini kimetuweka karibu na mama? Upendo aliokuwa nao na jinsi ambavyo alivyokuwa anajua kuthamini utu wa mtu. Haijalishi wewe ni mtu wa kiwango gani kwa muonekano au kwa elimu, lakini alikuwa anajua wewe ukija akaeje na wewe, aongeje na wewe, na utamuelewa na mtaelewana na mambo yatakuwa sawa na mtaishi hivyo. Kwa mama ametuachia vitu vikuu kama vitatu. La kwanza kabisa naloliona ni upendo, ambapo mama kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu. La pili, alikuwa ni mtu mwenye kujua kuthamini utu wa mtu, anajua kuthamini. Unajua upendo kila mtu anaweza kuwa nao, lakini thamani, kutambua thamani ya mtu, hilo ni jambo lingine. Mama hilo ametuachia. Mama alikuwa anajua kutambua, akikaa na wewe atakukumbusha, lakini wewe umefanya hivi, lakini mpaka saa nyingine unaona aibu. Anakusifia hata kama wewe saa nyingine mpaka unafikiria kwamba hivi kweli, kumbe hivi huwa anatambua, huwa anaelewa, unashangaa. Na jambo lingine la tatu, mama ni mtu ambaye alikuwa mwenye kujali. Yaani ni mtu wa kujali kwa kweli. Yaani ukimueleza shida hata kama ni usiku wa manane, anajali. Unajua mtu anaweza kuwa na upendo mkaishia pale. Mtu anaweza kuwa na yote akaishia pale, lakini kujali hilo ni jambo lingine. Mama hata utamtumia message saa 8 usiku atarespond.
Ndiyo.
It doesn't matter wewe ni nani, atarespond na anajali.
Mchungaji, ukiachana na hilo pia mlipata nafasi ya kufanya naye kazi kwa karibu kama vijana. Naona pale kanisani wachungaji wengi wasaidizi ni vijana, na pengine kwa nafasi yake kama mama, namna ambavyo mlishirikiana naye, na ukumbuke pia alikuwa na nafasi serikalini kwa maana ya ubunge, pengine alikuwa akiondoka labda kwenye majukumu yake ya kibunge, anavyowaachia pale kanisani, mambo yalikuwaje kuwaje, Kwa imani gani ambayo kubwa alikuwa nayo juu yenu kama vijana katika huduma ile kubwa ya Mlima wa Moto?
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.